Hiki ni kipande cha pili cha Campus Chronicle. Kama hujaona kipande cha kwanza, unaweza ukagusa pop-up ambayo imetokea upande wa kulia juu au ukagusa link ya kwanza ambayo nimekuwekea kwenye comment section pamoja na description ya video hii. Movie inaanza Bella akiwa chumbani anasoma vitabu vyake. Mara kidogo Amaira anaingia akiwa hana mudi kabisa yani. Bella baada ya kumuona Amaira ni mnyonge sana akataka kujua kunani. Amaira akaanza kumhadisia. Wakati alipokuwa chumbani kwa kina Jonathan baada ya Kweve kuja na baada ya kumaliza kujipaka mafuta alimwambia kuwa sasa anataka kulala, ni bora aondoke kuliko kuendelea kumshangaa. Amaira akawa amekimbia pale na ndio akaja hadi hapa alipo Bella, na hicho ndicho kilichokuwa kimemkasirisha Amaira. Sasa Bella akamwambia Amaira kuwa yeye ameanza kumpenda Kevwe na ndio maana kila muda anapenda kumuona, kukaa karibu naye hivyo yani, japokuwa Amaira alikataa akisema kuwa hapa chuo amekuja kusoma tu na hicho ndicho atakachokifanya peke yake. Ijapokuwa Amaira aliendelea kukataa, lakini Bella alimwambia kuwa ameshaanza kumpenda Kevwe. Amaira alijitetea kwa maneno mengi sana kuwa Kevwe sio vitu vyake kabisa. Basi moja kwa moja hadi huku chumbani kwa kina Soma. Mida hii hapa hivi Soma alikuwa anatoka bafuni kuoga. Pale kitandani kwake akawa amekuta mtu amekaa hapo, ikabidi amwambie kuwa asogee ili yeye aanze kubadilisha nguo. Soma alimwambia huyu dada kiustaarabu kabisa tu, lakini huyu dada alivyomjibu, vipi kama nisiposimama utanifanya nini kwani? Direct kabisa anaonekana ni mtu ambaye anapenda fujo. Mwisho wa siku Bella na hawa wadada wakaishia kugombana tu, na hapa tunapata kugundua kuwa hawa dada hapa wawili wako mwaka wa mbele zaidi ya Soma. Basi pale wakaishia kuondoka kwa vitisho vingi sana, wakimtishia kuwa atamfanya kitu ambacho hatakaa aamini. Okay, upande wa pili hadi huku chumbani kwa kina Kevwe. Kevwe akiwa amelala, simu yake ilianza kuita. Alipopokea simu ilikuwa ni jamaa moja ambaye alijitambulisha kama Access. Sasa hapa ili uelewe zaidi ipo hivi. Kama unakumbuka vizuri, kuna siku Kevwe aliwapiga vijana ambao walikuwa wakimshambulia Jonathan. Sasa wale vijana bosi wao ndo anaitwa Access, na hapa alikuwa akimwambia Kevwe kuwa anahitaji kuonana naye, lakini Kevwe kwa dharau akamkatia simu. Okay, moja kwa moja hadi asubuhi katika siku iliyofuata. Leo asubuhi Jonathan alikuwa akimwambia Kevwe kuwa anahitaji amwendeshe ampeleke hadi chuo, lakini Kevwe alikuwa akikataa kabisa, na kisha akapita zake akamwacha Jonathan hapa. Okay, moja kwa moja hadi restaurant. Kevwe akiwa mzigoni, walikuja wadada wawili, lakini walikuwa ni watu ambao wamemwelewa sana Kevwe. Kwa hiyo hata dhumuni la wao kuja hapa ilikuwa ni kutafuta ukaribu na Kevwe. Lakini kwa mbali Bella na rafiki zake walikuwa wakipiga story, walikuwa wakisema kuwa tokea Kevwe aingie hapa mgawani, wanawake wengi wamekuwa wakija hapa restaurant. Walikuwa wakisema hivyo ili kumuenjoy Amaira. Na mida baadaye hivi movie inatuleta hadi alipo Jonathan. Jonathan alikuwa nje ya huu mgahawa akiwa anamsubiri Kevwe. Kevwe alipokuja hapa, Jonathan alimkumbushia ombi lake kuwa anahitaji bodyguard lakini pia awe rafiki yake. Lakini Kevwe aliendelea kukataa tu, hahitaji kuwa bodyguard wala rafiki wa Jonathan. Muda kidogo wakaja washikaji wawili. Hawa ni washikaji ambao wametumwa na Access, na hapa walikuja kumwambia Kevwe kuwa anahitajika kwa bosi wao kwa sababu bosi wao anataka Kevwe aungane nao. Kevwe msimamo wake ulibaki pale pale, hawezi kuungana nao, na mwisho wa siku akaishia kuwakoromea hawa washikaji na kisha wakasepa zao. Sasa kitendo cha hawa washikaji kuja hapa kilimfanya Jonathan apaniki sana, kitu ambacho kilipelekea athma au pumu yake kupanda, na hapa ndio Kevwe akagundua kuwa Jonathan ana athma. Na waliporudi chumbani kwao, Jonathan alikiri kuwa ana asthma lakini haimsumbui sana. Basi Kevwe akamwambia Jonathan kuwa akae mbali na matatizo, lakini Jonathan akasema kuwa yeye hajawahi kusababisha matatizo yeyote yale. Kevwe akamuuliza, kama hujawahi kusababisha matatizo, ilikuwaje ile siku usiku washikaji wawili wakawa na kukimbiza? Jonathan ikabidi aseme ukweli, ipo hivi bro, wale washikaji ni watu ambao wana hasira kulingana na matatizo yaliyosababishwa na baba yangu. Ipo hivi, kipindi cha uchaguzi wake kuna baadhi ya watu walifariki kwa bahati mbaya, na hiyo ndo sababu ya ile siku usiku nilikuwa nikikimbizwa na wale watu. Okay, then hadi mida baadaye hivi. Sasa leo huwezi kuamini kuwa Jonathan alivaa zile apron na kuja kuhudumia hapa kama Kevwe. Jonathan alikuwa akifanya kila namna ambayo atahakikisha anakuwa karibu na Kevwe. Kevwe amekuja kazini, alishangaa kumkuta Jonathan hapa. Muda kidogo wakiwa wanaendelea kuongea, alikuja mteja. Jonathan akiwa anataka kumhudumia alidondosha chombo. Kwa bahati mbaya kile chombo kikawa kimepasuka. Kevwe anachoka tu, mtoto wa Clemence Mwandambo. Okay, mida usiku hivi huku chumbani kwa kina Bella akiwemo Amaira pamoja na Soma walikuwa wakipanga plani ya kumfanya Amaira awe karibu na Kevwe, ijapokuwa Amaira alikuwa ni mtu ambaye anataka huku hataki. Sasa katika siku iliyofuata Kevwe akiwa amekaa hapa, Bella na Soma walikuja wakiwa wanakimbia na walikuja wakamwambia kuwa Amaira yupo matatizoni. Kwa haraka sana Kevwe aliondoka kuelekea alipo Amaira, na kweli walimkuta Amaira akiwa amekabwa na vijana wawili. Kevwe alimshika Mmoja akampiga sana kiasi kwamba hadi kuumia. Wakati huo Bella na Soma wanamwangalia tu kwa mbali. Sasa mind you, huu ni mchongo ambao umetengenezwa na Bella, Soma na Amaira katika harakati za kuhakikisha kuwa Amaira anakuwa karibu na Kevwe. Kevwe alipomuuliza Amaira kuwa kwa nini watu hao walikuwa wakimshambulia, Amaira alisema kuwa hafahamu kabisa, alishangaa tu watu wanamshambulia. Wakati huo Bella na Soma wanashangilia tu, mchongo umetiki. Na baadaye Kevwe akamsindikiza Amaira hadi zilipo hosteli za kike ili kuhakikisha kuwa amefika salama. Wakiwa hapa nje, Amaira alikuwa akimshawishi Kevwe akubali kuingia hosteli kwao, lakini Kevwe alikataa kabisa na kisha akaondoka zake. Okay then, movie inatuleta hadi usiku fulani hivi, Soma akiwa chumbani kwake ametulia. Walikuja wadada wawili wakiwa wamevalia maski na kisha wakamkamata na kumteka. Walimchukua hapa chumbani na kumpeleka sehemu ambapo wanaijua wao. Wakiwa ndani ya hichi chumba, alikuwa akimlazimisha Soma kunywa maji ambayo haijulikani yamewekwa kitu gani. Na baada ya kugombana nao kwa muda mrefu, Soma alifanikiwa kuwatoroka. Akaja hadi mlangoni mwa chumba cha kina Amaira na Bella. Kwa bahati nzuri, Amaira alimsikia Bella akiwa anapiga kelele akiomba msaada. Akaamka na kwenda kufungua mlango ili kumsaidia. Bella alipoingia tu ndani, alianza kuhadisia wenzake kilichomtokea. Alikuwa na hofu sana huku akiwa analia. Na ilipofika asubuhi, moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya Matron. Baada ya kumweleza Matron kilichokuwa kimetokea jana usiku, roommate wake na Soma akawa ameitwa. Ila cha kushangaza zaidi, huyu dada alijifanya hajui kinachoendelea na alisema kuwa jana siku nzima alikuwa chumbani tu, hakuona tukio lolote lile. Hivyo Soma atakuwa labda alikuwa anaota, maana mara nyingi amekuwa akiota na huwa anaongea usiku. Pale ndani ilitokea vurugu kati ya Soma na rafiki yake. Matron akawaambia kuwa wote waondoke na hili swala atalifanyia uchunguzi. Na katika siku iliyofuata leo, Bella na Amaira wakiwa wanatembea zao, walikutana na wale jamaa ambao walipigwa na Kevwe hadi kuumizwa. Washikaji walikuwa wanataka fidia kwa kuwa ile siku walipanga kuwa hata Kevwe akija hatawapiga hadi kuwaumiza. Washikaji wakiwa wanamtisha Amaira na Bella, kuna huyu jamaa anaitwa Waiza akawa amekuja ili kuwatetea, lakini yeye mwenyewe alisukumwa pembeni, kisha Amaira na Bella wakakimbia. Wakati huo upande wa pili huku Jonathan na Kevwe wako wanapiga story ni wapi waende. Katika harakati za kina Amaira wakiwa wanakimbia, wakafika hadi hapa alipo Kevwe, ikawabidi waingie ndani ya gari ili waache kukimbizwa na hawa washikaji. Na vile vishikaji baada ya kumuona Kevwe vikawa vimerudia pale. Basi safari ikaanza kwenda kutafuta sehemu nzuri ya kukaa kutulia, akiwemo Jonathan, Kevwe, Amaira pamoja na Bella. Wakiwa njiani wanaelekea huko, wakamuona Soma, ikabidi wamuite ili waungane naye. Kwa hiyo safari ikawa ya watu watano. Wakaja hadi maeneo fulani hivi pembezoni mwa ziwa, wapo wanakula ice cream, wanafurahia maisha na walikuwa wakifurahia hali ya hewa nzuri ya maeneo haya hapa hivi. Wakiwa wanapiga story, Jonathan alianza kumsifia baba yake, anafurahia sana kuwa na baba kama aliye naye. Lakini Soma naye akaitikia akasema kuwa baba yake anamtisha sana kiasi kwamba baba yake ndio anakuwa kikwazo kwa yeye kufikia malengo yake. Amaira naye alikuwa akimsifia sana baba yake, vivyo hivyo pia kwa Bella. Wote walimaliza kuongea kasoro Kevwe hakuongea kuhusu baba yake, na walipomuuliza maswali kuhusiana na baba yake aliwaambia kuwa baba yake amefariki. Watu wote pale walijisikia vibaya sana. Baadaye Kevwe aliuliza swali ambalo lilikuwa likikwepwa sana. Aliuliza kuwa kwa nini wale watu walikuwa wakiwafukuza sana wakina Amaira, lakini kila akiuliza hilo swali Bella anaitikia kwa juu na analeta mada nyingine ili kupotezea. Okay, wakiwa hapa Bella katika harakati zake za kujichukua video mara akadondosha simu yake, na kwa bahati mbaya zaidi ikawa imepasuka kioo kiasi kwamba hadi walipokuwa kwenye gari kurudi chuo Bella alikuwa akiongelea tu simu muda wote. Alikuwa akilalamika sana kuwa itakuwaje na atamuelezaje sasa mama yake. Sasa Jonathan akamwambia kuwa asijali na atamnunulia simu nyingine. Bella kusikia hivyo alifurahi sana yani. Okay, moja kwa moja hadi katika sini iliyofuata, Jonathan na Kevwe akiwa hapa, wale jamaa ambao walipigwa walikuja kumwomba Kevwe wapate muda wa kuongea naye kidogo. Baadaye baada ya kuongea nao kwa muda mrefu wakaja hadi kwenye hosteli za kike. Walikuwa wakimsubiri Amaira, alikuwa anakuja. Amaira alipofika, Kevwe alimuonya sana kwa kitu alichokuwa amekifanya na akamwambia pia Amaira awaombe hawa washikaji msamaha. Basi pale akawaomba msamaha na baadaye washikaji wakasipa zao. Okay, moja kwa moja hadi katika siku iliyofuata. Leo ilikuwa ni weekend. Jonathan akiwa hapa alishangaa kumuona Kevwe akiwa anarudi, na alipomuuliza kuwa anatokea wapi alisema kuwa anatokea kwenye michongo yake. Sasa Jonathan akashangaa kuwa huyu jamaa inakuwaje anafanya kazi hadi weekend. Ndio Kevwe akamwambia kuwa yeye ana majukumu mengi anahitajika kuyatekeleza, na isitoshe yeye hamtegemei mtu yeyote kwenye mahitaji yake. Lakini Jonathan akamshauri Kevwe kuwa kuna muda ambao anatakiwa apumzike ili mambo mengine yaendelee. Lakini Kevwe akabeba begi lake na akasepa zake. Na katika siku iliyofuata leo hawa marafiki walikutana Hapa restaurant na wakaanza kushauriana namna ya kumsaidia Kevwe, at least kumsaidia hata baadhi ya majukumu, maana Kevwe yeye muda wote anafanya kazi na hana mtu wa kumsaidia kwa chochote kile, yani hana baba wala mama aliyepo upande wake. Sasa hapa wakapanga wamsaidie Kevwe kazi ambayo itamsaidia yeye kupata pesa nyingi kwa kazi ndogo, ili asiwe mtu wa kuzunguka muda wote kutafuta michongo tu. Wakawa wamepata idea wampe kazi ya kutafsiri maneno na wamlipe naira 10,000 ambapo kibongobongo ni kama shilingi 15,000 hivi au 16,000 za Kitanzania. Okay, moja kwa moja hadi mida ya usiku hivi. Leo hapa chumbani Kevwe akiwa ametoka kuoga alisikia simu yake ikiwa inaita, na alipoipokea ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa ikimuita kwenye mchongo, lakini alishangaa sana kwa sababu hakuwahi kuapply kwa ajili ya huo mchongo. Lakini kaufahamu kuwa huu ni mchongo ambao umetengenezwa na wala sio mchongo halisi, na mtu ambaye atakuwa akimlipa mshahara Kevwe ni Jonathan. Okay, mara kwa mara Kevwe alikuwa akijiuliza kuhusiana na huu mchongo, inawezekanaje aupate kiurahisi kiasi hichi, na kwa nini alipwe pesa nyingi kwa kazi ambayo ni ndogo tena kwa siku. Basi ikabidi aanze kufuatilia, akaja moja kwa moja hadi kwa mshikaji ambaye nilikwambia anaitwa Waiza, na huyu mshikaji akamwambia ukweli kuwa huu mchongo wa kazi amepewa na Jonathan, Bella pamoja na Amaira, na mtu ambaye anahusika kumlipa yeye pesa ni Jonathan. Kevwe alivyosikia vile akaenda moja kwa moja hadi kwa Jonathan akamwomba akaunti namba ili amrudishie pesa yake, lakini huko Jonathan na Kevwe wakaishia kugombana tu. Katika siku iliyofuata leo, Jonathan, Amaira pamoja na Bella wakiwa kwenye gari, Jonathan aliwaalika rafiki zake kwenye birthday party ya anti yake, na kweli Amaira na Bella wakawa wamekubali. Wakakubaliana kuwa watawalika Waiza pamoja na Soma. Hawakumwongelea Kevwe, kwa hiyo kwenye hii party watakuwepo marafiki watano. Wakati huo upande wa pili huku Kevwe akiwa anaendelea na shughuli zake, mara simu iliita. Alipopokea ilikuwa ni mchongo wa kazi ambapo atahitajika awepo eneo husika usiku wa leo. Basi na Kevwe naye akawa amekubali. Ilipofika mida ya usiku hivi, Jonathan alikuja na gari ili kuwachukua rafiki zake, na baada ya kuwapakia moja kwa moja akawaleta hadi nyumbani. Wakiwa huku walikuwa wanashangaa mno nyumbani kwa kina Jonathan. Si unajua tena Jonathan ni wakishua bwana. Wakiwa hapa, Jonathan aliwaambia rafiki zake kuwa wamsubiri akiwa ameenda kumuita anti yake. Wakiwa hapa, akaja mshikaji akaleta sahani ambayo imejaa nyama, wakawa wanakula wanafurahia kweli yani. Hata bado hajamaliza sahani ya kwanza, mara kidogo Kevwe naye huyo hapa amebeba sahani ambayo ina vinywaji ndani yake. Kumbuka kuwa Kevwe hapa amefuata mchongo tu wala hakualikwa, lakini hawa washikaji zake hapa wamealikwa na wala hawakumshirikisha. Patamu hapo kila mmoja alianza kujionea aibu. Michongo michongoma pamoto sana hapa. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episode ya pili. Tukutane kwenye episode ya tatu. Kwenye comment section niambie unaangalia hii movie recap ukiwa wapi, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell.